Kuhusu John Bocco kwamba tumemsainisha mkataba wa miaka mingapi na pre-season yetu tutakuwa wapi. Mkataba wa miaka mingapi hatukuona kama una tija sana kwa jamii, isipokuwa kikubwa wajue kwamba Bocco anacheza ndani ya JKT Tanzania. Ni mkataba wa miaka mingapi? Ukihitaji basi unaweza ukaja kuniona au ukamuona Bocco, unaweza ukapata majibu mazuri, lakini sisi tuliona hakuna haja ya kusema huyu tumemsainisha miaka kadhaa, huyu miaka kadhaa, haina maana sana kwenye jamii. Pre-season bado tunatafakari, tutawaambia, sababu tulikuwa na mpango wa kwenda nje ya nchi na tulikuwa tuna propose kwenda nchi ambayo timu nyingine ya Tanzania haijawahi kwenda. Sasa tunaangalia na kipindi hiki na mambo tulionayo, uwezekano huo kama haitawezekana basi tutabaki hapa, lakini tutasema tunaelekea wapi. Lakini ninavyozungumza tayari vijana wako kambini wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa. Swali kutoka kwa rafiki yangu Shomari, yeye anasema Bocco alipelekwa Simba kama kocha, sijui kocha wa vijana. Sasa sisi tutamtumiaje kama mchezaji au mchezaji na wakati huo huo anaendelea na masuala ya ufundi. Nadhani nimejipambanua wazi kwamba hawa ni wachezaji tuliofanya nini? Tuliowasajili. Sisi Bocco tumemsajili kuja kucheza mpira, sio kuja kufundisha mpira. Bocco ni mchezaji wa mpira. Sasa ili ujue kwamba ni mchezaji wa mpira, subiri ligi itakapoanza, nina hakika kwamba Watanzania watamheshimu. Atachapa sana. Chapo cha kizalendo anakiandaa kipo. Kwa hiyo Bocco sisi tumemchukua kama mchezaji. Amezungumzia kwamba tumetangaza malengo yetu kwamba kama sio ubingwa tuwe katika nafasi hizi nne za juu, kwamba tumewapima wale wengine uwezo wao kwamba wakoje. Sisi hao wengine hatuna shida nao, isipokuwa tunajiandaa sisi ili tushinde wale wengine. Sasa wao wanajiandaaje watajua wenyewe, lakini sisi maandalizi tunayoyafanya ni kuhakikisha kwamba tunasimamia malengo yetu ili ligi itakapokuwa inamalizika malengo yetu hayo tuyafikie. Nasikia ndugu yangu, wao wanajiandaaje, wakoje, tutakutana ndani ya nyasi na ndani ya dakika 90. Leonard ameuliza kocha mpya ni nani? Hapa nimetangaza kwamba hawa ni wakuu wa kila eneo, si ndio eh? Kwa hiyo wasaidizi wake tutawataja baadaye, watatajwa baadaye. Kwa hiyo tumemtangaza Mwalimu Hamadi Ali kwamba yeye ndiye atakuwa katika idara hii ya ufundi, ndiye atakuwa kiongozi katika idara hii ya ufundi, kuanzia timu yetu kubwa mpaka timu za vijana. Kwa hiyo wasaidizi wake wao sasa watakapokuwa wamekaa na uongozi watawaleta na tutawatangaza. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa basi unione faraga. Bwana Mzuri amesema risiti ya wachezaji walioachwa. Hili nalo hatukuona kama lina umuhimu kwetu, kwa sababu ili ujue tumewaacha iweje, sisi tunakupa wale wanaokuja kwetu, tunaofaidika nao, wale watatangazwa kule watakako kwenda. Sisi na wao tumeshaachana tena kwa uzuri kabisa, kwamba bwana, mkataba umeisha au ulikuwa na mkataba sasa hatuoni kama tunahitaji kuendelea na wewe.
Tunamalizanaje? Tukamalizana. Sasa wewe ukiona siku hiyo JKT Tanzania iko uwanjani hujamuona huyo mchezaji jua huyo hayupo. Na kila jambo huwa sisi tunalipeleka katika utaratibu unaostahiki. Huwa tuhitaji ugomvi na mchezaji, ugomvi na kiongozi, ugomvi na yeyote ambaye tuko naye katika taasisi yetu. Na kama mnavyofahamu ni taasisi kubwa yenye hadhi na heshima zake. Kwa hiyo tunafanya hivyo tukijua tunafanya kazi katika eneo gani. Kwa hiyo hawa walioachwa ambao wamemaliza mkataba au kwa namna nyingine, hawa tukuona kama ipo haja ya kuwatamka hapa.